Mpendwa mtazamaji, kipindi hewani ni Wito Wangu. Bado tupo na Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila ambaye kwa leo ataenda kutoa ni vitu gani anavyovipenda hasa tofauti na masuala mazima ya uchungaji.
Mapendeleo yangu makubwa kama mtu binafsi ni kusoma vitabu mbalimbali. Kama ni kilema, hicho ni kilema changu, lakini kama ni sifa, hiyo ni sifa yangu. Wale ninaokaa nao mara nyingi nawasimulia. Siwezi, baada ya sala usiku hiyo kompleto hiyo, nikiingia chumbani nina makitaba. Wengine wameshafika chumbani mwangu. Nina makitaba ambayo sitaki kuiacha. Ingewezekana hata mtu angezikwa na makitaba hiyo, ningezikwa nayo, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa. Nina chumba changu zaidi ya robo tatu ya eneo la chumba limejaa vitabu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio
Baba, unapenda kusoma nini hasa?
ni chochote, lakini ninachagua vitabu, na nikipata kitabu chochote naangalia title yake, naangalia ukurasa wa kwanza, nitakimbilia ukurasa wa katikati nitasoma, nitakimbilia ukurasa wa mwisho nitasoma. Ninajua maudhui ya kitabu na ninaamini tu kwamba siku moja yaliyomo humu yanisaidia kuongea kwa wenzangu, kuwafundisha watu wangu, kuwasaidia watu wangu. Elimu haina mwisho, na elimu kwa kawaida ni inatubadilisha, ni transformative, inatutransform. Kwa hiyo mimi ninaamini kama vile neno la Mungu lilivyo na nguvu ya kutubadilisha, ni neno hilo hilo la wataalamu mbalimbali, tukilitumia vizuri, tukaunganisha na neno la Mungu, basi malezi endelevu yanaendelea vizuri sana. Kwa mimi ndio interest yangu kubwa hapo. Lakini ya pili katika uchungaji wangu, ninaamini sana uchungaji kupitia muziki. Ninaamini sana uchungaji wangu kupitia muziki.
Lakini katika kupenda vitu hivyo, uliwahi kutunga wimbo wowote labda?
Sikufanikiwa kutunga muziki wowote, lakini ninapenda kuimba, ninapenda sana, na mara nyingi na ninapoimba ninasisimuka kweli. Na haupiti usiku, siwezi kulala kitandani bila kuchukua kitabu chochote na kusoma mahali popote. Na kwa sababu ninasoma bila hofu ya mtihani, hicho ninachokisoma kinanata kichwani na nitakitumia hata baada ya miaka 10, kwa sababu ninakumbuka hiyo na nani.
Nini ushauri wa askofu huyo kwa mapadri?
Niwaonyeshe interest, niwashauri hata mapadri vijana katika miaka yangu ya 40, nishauri mapadri vijana, pendeni kusoma. Pendeni kusoma vitabu. Jengeni maktaba zenu binafsi. Kumbe mimi kwa kifupi napenda sana kusoma vitabu. Sana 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 sana.
Mpendwa mtazamaji, ni kushukuru kwa kutenga muda wako wa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho. Niliyekuletea makala hii fupi ni mimi Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Bila shaka umefahamu na umejifunza mengi. Endelea kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube channel ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayojiri ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma.